Point number one. Hii mambo ya bipartisan talks kama inasaidia Wakenya. Hii mambo ya bipartisan talks, mimi kama Oria nasema hakuna chenye inatusaidia nayo. Ni kwa nini? Hao watu walileta bipartisan talks kwa kuchanganya Wakenya, kuchanganya wananchi. Hapo kwa bipartisan talks unapata wale wakina Kalonzo, wakina Kimani Ichung'wah, wakina Omar wanaenda tu pale wanakunywa whisky na Guinness. Lakini sisi kama Wakenya tunangoja eti bipartisan talks itatusaidia. Pale wale wanaenda kulewa, ikishafika saa 1 wanaenda nyumbani. Lakini sisi kama wananchi tunaumia, tunaumia kabisa. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, sisi kama wananchi hatutaki bipartisan talks. Peleka ulevi huko. Nasema hatutaki bipartisan talks. Unasikia Raila? Juu hakuna venye wananchi sisi tunachanganywa kila siku. Omosh bwana, achana mimi. Ha? Bana Omosh, nipe time yangu bana. Apeleke ulevi huko.
Now you have 2 minutes added on the floor. 2 minutes added.
Saa acha nigonge. Ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, tafadhali sisi kama wananchi tumesubiri zaidi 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 zaidi. Hii mambo na bipartisan talks hatuoni kama inatusaidia. Kwa hiyo toa wakina Kalonzo, Ruto, toa nani, toa Kimani Ichung'wah, hatuwataki hapo. Na hii mambo ya Ruto kupeleka mapolisi Haiti, Ruto kupeleka mapolisi Haiti, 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 Haiti. Ruto peleka hao watu Haiti. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kuwa urafiki na polisi. Mapolisi wanatufinyanga zaidi wakitushika, wanatunyorosa, wanatuchapa. Kwa hiyo Mr. William Ruto, hapo nimekukongratulate, wapeleke Haiti. Wakipenda, kama uko na pesa mingi zaidi wapeleke wote Kenya. Maandamano ikikuja tukue na kazi rahisi. Raila Amolo Odinga, Raila, mimi siwezi kuwa rafiki na polisi. Hakuna. Raila Amolo Odinga, ningependa kukuambia hivi. ODM party, sisi kama mayouth, sisi kama wananchi, tumejua kuna wale wamekuwa wakifinyiliwa zaidi. Unaona mtu kama Mbadi amechukua ODM kama yake. Watu kama Oparanya wamechukua ODM kama yake. Kwa sababu gani nasema hivi? Babu, wakati Babu alikuwa anataka parliamentary seat alinyimwa. Wakati Babu alikuwa anataka chairman ya ODM alinyimwa. Sasa sisi tunaulizwa hivi. Sai Raila Amolo Odinga umeendorse Tim Wanyonyi akuje governor. Na already kama na summarize, already Raila Amolo Odinga alishajua Babu anaenda kusimama governor. Na mimi nataka kuambia Babu hivi. Mr. Paul Ongili, 2027 wewe ikifika, fanya hivi. Simama kama ni governor simama. Kama ni urais simama. Sasa sisi sasa tutaangalia ODM kwa sababu ODM pia wanatumia watu zaidi sasa hii. Hatutaangalia ODM juu wanafinyila mavijana. Ukiona bipartisan talks, mtu kama Babu, mtu kama Jalasa hawezi pelekwa pale. Kwa nini? Wako na future na wako na say na wananchi pia wanawapenda. Raila Amolo Odinga hapo pia wewe unakoseanga bwana. Hapo Raila unakoseanga. Kwa hiyo nikisummarize, nikimalizia, nimesikia mama mboga akilia. One second.